Kwa majina naitwa Saidi Johansen, mwanafunzi wa mwaka wa pili Fitter Mechanics Kagera RVTC. Nimechagua hii fani kwa sababu nimeona ndo fani kubwa na ndo fani mama hapa Tanzania. Kwa mfano inatumika kuchonga spare mbalimbali na zinatumika sana viwandani na ina soko kubwa la ajira hapa nchini Tanzania. Mpaka sasa hivi nimefundishwa jinsi ya kutengeneza step turning operation za lathe machine ambayo ni step turning, hitching ball, nimefundishwa welding, uchomeleaji, nimefundishwa kuperform bench work, kazi za mikono na zingine mbalimbali kama entrepreneur, ujasiriamali, naweza nikajiendeleza hata nikiwa mtaani. Mimi matarajio yangu ni kujiajiri kupitia Fitter Mechanics. Nahisi nikijiajiri nitapata hela. Kwa mfano, naweza nikatoa mkopo, nikanunua mashine nikaweka sehemu zenye watu wengi, nikaanza kuchonga spare, mfano bolti, nati, alafu baadaye narejesha kwa muda mwafaka naokuwa nimepewa. Kwa hiyo naweza nikajiajiri kupitia Fitter Mechanics. Fitter tunafanya kazi mbalimbali. Kazi mojawapo tunachonga spare ambavyo tunachonga vipuli. Mfano hii hapa tumetengeneza step turning ambayo inaitwa operation ya lathe machine inapoformiwa na lathe machine. Kitu cha pili tunatengeneza thread ambazo zina fiti kwenye mashine mbalimbali. Tunafanya mashafti yanaunganisha baadhi ya mashine. Tunatengeneza gia mbalimbali zinazotumika pia, zinatumika kwenye mashine, zinatumika kwenye magari. Tunatengeneza bolt na nati. Alafu alternative ya pili ambayo tunayo Fitter Mechanics, tuna perform welding tax. Kwa mfano tunachomelea. Unaweza ukaenda mtaani ukawa unachomelea, hata kama unakuwa hujaajiriwa, unaweza ukawa unachomelea kwa kujiajiri wewe mwenyewe, yani unajitegemea mwenyewe. Kwa hiyo ndo vitu ambavyo tuna perform katika Fitter Mechanics. Sasa tunaajiriwa viwanda vikubwa vikubwa, mfano kiwanda cha Kagera Sugar, pale wanahusika na production pia na kuchonga spare za kuweka kwenye magari. Kwa hiyo pale unaweza ukaenda ukafanya kazi ya kufanya kuzalisha bidhaa, ukafanya kazi ya kuzalisha spare, kwa sababu sisi tunasoma safety za mashine. Kwa hiyo pale unaweza ukaajiriwa kufanya ku produce product pia na kutengeneza spare. Alafu tunaajiriwa Tazara. Tazara pale unachonga vipuli vinavyohusika kwenye reli, unafanya maintenance, ndio vitu kama hivyo. Hela utaipata pale ambapo kwa mfano una mashine yako, umetoa mkopo, umenunua mashine. Kisha nunua mashine, unaanza kuchonga bolt na nati. Kwa mfano pale mjini bolt moja unakuta inauzwa 4,000. Ukichonga bolt zako 10 tayari una 40,000. Tayari hapo unakuwa umeshaingiza kipato.
Mimi hapa nipo natengeneza hii kitu inaitwa arching ball. Hii hapa inaitwa arching ball unavyoiona hii hapa. Hii arching ball unatengeneza vitu viwili, unatengeneza arching ball Na arching cap. Hii arching ball inasaidia, unaiunganisha na arching cap. Ukishaunganisha na arching cap unaunganisha matrela. Inasaidia katika kuunganisha matrela. Kuna matrela mbalimbali. Tukienda katika viwanda vya miwa huwa unaona matrela yale yanakuwa yamebeba miwa, yanasaidia kukata ile kona. Sasa kinachokuwa kinasaidia ule mzunguko wa kukata ile kona ndio hizi hapa arching ball. Mimi hapa kwa majina naitwa Juventus Venant, natoka katika fani ya Fitter Mechanics, niko mwaka wa pili level 2. Mimi nashukuru hiki chuo kwa sababu toka tumeanza masomo haya ya ufundi stadi, nimejifunza vitu vingi. Kwa mfano nilikuwa sijui hizi baadhi ya mashine, nilikuwa sijui, lakini sasa hivi nimeshajua na najua matumizi yake na najua na kazi ninazozifanya. Tofauti na mashine, tumefundishwa kuperform bench work ambazo tunazifanya katika benchi mbalimbali pale ambapo unaona kumefungwa vice. Alafu kitu kingine nimefundishwa ujasiriamali, nimefundishwa namna ya lifestyle au life skills, naweza nikaita hivyo. Kwa hiyo tumejifunza vitu vingi vingi sana, tunashukuru hapo kuna mafunzo mazuri sana. Haya mafunzo mimi ninavyoona yatanisaidia sana katika kiuchumi, kwa sababu nitakuwa na skills, knowledge, bado nitakuwa na ufundi, nitaitwa fundi. Na kitu kinachoitwa ufundi huwa hakitokagi kichwani mwa mtu. Mategemeo yangu kwamba kwanza nikimaliza chuo namuomba Mungu anisaidie niendelee mbele. Baada ya hapo na mimi nataka niwe fundi na niwafundishe wengine wawe mafundi kama mimi. Sana sana hii kozi mimi ninavyoiona inamwandaa kijana kuwa engineer. Inakuandaa wewe kijana uwe engineer katika mitambo mbalimbali na hizi mashine mbalimbali, na inafanya kazi sana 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 katika tuseme kwa Tanzania yetu hii itatusaidia sana katika masuala ya reli na kufanya maintenance kwenye reli, kuzalisha spare parts za mashine mbalimbali, magari na mengine kama hayo. Vijana wanaonitazama kwa sasa nawaambia wasisikilize elimu ya VETA wakaichukulia kwamba ni watu walioshindwa. Hapana, labda waje wachukue ufundi, wawe na skills, tutajikwamua kiuchumi. Niseme katika hivyo, katika hilo lazima mtu, yani ninavyoona mimi kwangu mimi kupitia ufundi nchi yetu itafika mbali.